Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya serikali kutumia fedha nyingi kuweka kivuko cha waenda kwa miguu katika eneo la Buguruni Mataa, lakini baadhi ya wananchi wameacha kutumia kivuko hicho na kuamua kupita kwenye uzio uliopo pembezoni mwa barabara. Kurasa leo imeshuhudia wananchi hao wakipita kwenye uzio huo, jambo ambalo limeelezwa kwamba limekuwa likisababisha ajali kutokana na wananchi kuvuka kwenye eneo hilo bila ya kuchukua tahadhari.
Ajali nyingi zinatokea kwa sababu wenyewe wanaweza wakafa bila kujitegemea. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ningeomba tu labda serikali iweke hata seng'enge hapo, mtu hata akitaka kuvuka atashindwa jinsi ya kuvuka. Nishawahi kushuhudia ajali nyingi sana, watu ambapo wanateketeza maisha yao.
Wanaona pale ni rahisi sana zaidi kwa kuvuka pale, wao wenyewe ni hatari kwa maisha yao. Hapa ni kuziba, kuweka sinyenge watu wasivuke pale.
Serikali iliona kwamba watu katika vivuko hivyo wanaumizwa sana na magari. Baadaye walifanya uwezekano wa kujenga daraja ila kusudi iwe mwepesi kwa mwendaji kwa mguu apite juu ya daraja. Sasa kitendo cha raia kuvuka hapa ni kosa ambalo halihusiani na serikali, ni vichwa tu vya raia wenyewe binafsi.
Muda mwingine naye si wenyewe bodaboda hapa, labda sometimes tutapigiwa simu, bwana wai, kwa hiyo tutapiga na shortcut hapo, dwa kipita dakika moja tu kwa pikipiki safari.
Je, labda ukipita juu ya hili daraja unaona utachelewa?
Uchelewi, sema kuna ukaribu fulani hivi.